Rais wa Marekani Joe Biden amezungumza na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu siku ya Alhamisi baada ya Israel kumuua Yahya Sinwar, kiongozi wa Hamas, katika operesheni ya kijeshi huko Gaza. Biden, ambaye alimpigia simu Netanyahu akiwa katika ndege ya Air Force One, alilisifu jeshi la ulinzi la Israel kwa kazi bora, kulingana na taarifa iliyotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel. Viongozi hao wawili walikubaliana kwamba kuna fursa ya kuimarisha ukombozi wa mateka waliosalia, kwa mujibu wa taarifa hiyo, na wameahidi kushirikiana kufanikisha lengo hilo. Kwa sasa kuna mateka takriban 109 wa Kiyahudi ambao bado wanashikiliwa Gaza, wakiwemo 36 ambao wanahofiwa kuwa wamefariki, kulingana na takwimu za ofisi ya habari ya serikali ya Israel. Biden alisifu mauaji ya kiongozi huyo wa wapiganaji akisema kuwa ilikuwa siku nzuri kwa Israel, kwa Marekani na kwa ulimwengu. Maiti ya kiongozi huyo wa Hamas na wengine waliokufa pamoja naye ilionekana na drone katikati ya magofu huko Gaza siku ya Alhamisi kufuatia shambulio la kifaru Jumatano kwenye jengo hilo. Jeshi la Israel lilikuwa likifanya operesheni ya kawaida na ndipo lilipoona harakati kwenye jengo hilo na kifaru cha Israel kikalilipua. Sinwar aliuawa katika eneo la kusini mwa mji wa Rafah huko Gaza, jambo ambalo Netanyahu alithibitisha kupitia hotuba ya video siku ya Alhamisi. Pia Israel iliijulisha Marekani mapema Alhamisi asubuhi kuwa walikuwa na imani wamemuua Sinwar, lakini walihitaji kuthibitisha kwanza, kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Baada ya hapo, Marekani na Israel zilifanya mazungumzo kadhaa kuthibitisha habari hiyo. Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Antony Blinken alizungumza na mawaziri wa mambo ya nje wa Qatar na Saudi Arabia wakati akiwa njiani kuelekea Berlin na Rais Joe Biden. Kwa upande mwingine, Pentagon ilieleza wazi kuwa jeshi la Marekani halikuhusika moja kwa moja katika operesheni ya Israel ya kumuua kiongozi huyo, ingawa imechangia kutoa taarifa za ujasusi kuhusiana na mateka waliokamatwa mwaka jana na ufuatiliaji wa viongozi wa Hamas. Msemaji wa Pentagon, Meja Jenerali Patrick Ryder, alisema hii ilikuwa operesheni ya Israel. Hakukuwa na vikosi vya Marekani vilivyohusika moja kwa moja. Aliongeza kuwa Marekani imechangia kwa ujumla kwenye taarifa za kiintelijensia. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.